Kwenye ndevu.
Blaza, sikiliza. Mimi napokuambia jambo la Simba, hebu kuwa unalichukulia kwa upana mkubwa, sio kwa upana mdogo. Jana ulinifuata tukafanya interview kuhusu mchezo wa leo unakuwaje, nikakwambia Wydad asipokufa goli 3 anaacha pointi 3. Shanifahamu, na hichi ndicho kilichotokea. Mimi nishaweka kadi yangu ya ndevu kwa muda mrefu, yani kiasi kwamba nimeweka kadi yangu kwa muda mrefu nyolewa afa inyolewe. Nilikwambia Wydad asipokufa goli 3 anaacha pointi 3. Ushafahamu, na ndicho kilichotokea. Sikiliza nikwambie. Hii ndiyo Simba. Simba bora kabisa. Simba ya Benchika. Kila mchezaji ambaye akutumainiwa sasa hivi unamuona mchezaji ni bora. Kuna mchezaji Simba jana nilikwambia ana zaidi ya miezi mingapi toka atue Simba hajawahi kucheza, lakini leo umemwona. Benchika amefanya sabu moja nzuri sana. Kila wakija Waarabu wananyang'anywa mali, inawekwa hapa, ngome inarudi mbele, pointi 3, magoli 2, clean sheet 1, Ayubu anakwenda kuwa golikipa bora. Sisi Simba bado tunaendelea kujiweka katika nafasi ambayo ni nzuri, na tunaendelea kuwafundisha wenzetu kwamba ili wewe uitwe mkubwa na ukae kwenye rekodi ya vilabu bora na uheshimike na uogopeke, lazima umfunge bingwa zaidi ya mara 2. Simba ameendelea kufanya hivyo na Simba anaendelea kufanya hivyo, na sisi tuna pointi 5 na magoli mangapi? 2. Ushafahamu? Mechi inayokuja magoli 3, pointi 3, tunakwenda kuisaka pointi 1. Iwe isiwe, usiku mchana, mvua ya kiangazi isiwe masika, sijui ya nini, sisi robo finali, robo finali, nusu finali lazima, na sio la kupepesa.
Wale ambao mlikuwa mna dhihaki akina Leandro Wilo Sumbo Nana, Ayub Black Lady pia aliwahi kudhihakiwa. Leo hii ni miongoni mwa watu mashujaa kabisa katika mbuga ya Simba ama mbuga ya Lunyasi.
Msimu wa 2021, 21-22, John Raphael Bocco, Captain Fantastic, anamaliza akiwa na goli 15, anapishana na Shishimbi Mgaru kwa goli 15 kwa 16. John Raphael Bocco anaenda anapata injury, anasajiliwa Kibu Dennis kutoka Mbeya City, anamaliza msimu akiwa na goli 8. Yaani huyo mfungaji bora wa msimu huu akufunga hata goli moja kama unakumbuka, ambaye ni John Raphael Bocco. Mimi nilisimama pale nikawaambia mashabiki, Kibu msimbeze, Kibu sisi ndiye aliyetukomboa Simba nzima. Na Simba wakati msimu huo ilibeba ubingwa. Kibu anamaliza na magoli 8. Lakini mashabiki wengi walimbeza na kumtukana, lakini si, Kibu unamwona ndiye anaisaidia timu. Onana. Najua wachezaji mpaka wawe na makocha. Alipokuja Robertinho akasema Kibu atakuwa ni mchezaji bora, na kweli amemfua akafurika, hatimaye akasafishika. Ndio Onana. Benchika amekuja akamwona Onana mchezaji leo ndo nakwenda kuwa nyota. Mashabiki wa Simba wasiwe wanakuwa ni waraka kuongea. Tunachokiomba sisi mashabiki kindakindaki wa Simba, kocha Benchika wamwache, atakapotaka mchezaji yoyote Simba wamletee, na si wakamuingilia kwenye majukumu yake, kwa sababu tumeyaona majukumu yake leo. Amefanya sabu zake nzuri, na katika wachezaji ambao tukutegemea akiwa wachezaji wamecheza vizuri, wameonyesha, hatimaye tumeondoka na ushindi wa kutosha kabisa.
Simba hii ya Abdelhak Benchika na ile Simba ya Mwalimu Robertinho ina utofauti gani?
Utofauti upo tena mkubwa sana, kwa sababu Robertinho kuna wachezaji alikuwa waamini, lakini Benchika kuna wachezaji amekuja akawaamini, amewapa nafasi wanacheza. Sikiliza nikwambie, Simba hii ya Benchika tunakwenda kucheza nusu fainali sisi.
Unakwenda kucheza nusu finali na hichi kikosi ambacho mtani anakibeza baada ya kukifunga 5.
Mtani kakibeza, lakini mtani yeye ndiye anajitafuta kwenda, ataenda asiende, wajiombee wao, sisi tunajiombea sisi, kila mmoja afie kwake.
Kwa hiyo kesho unakuja kumsupport mtani, mara leo alikuja.
Siwezi kulipiwa kiingilio mimi. Shabiki wa Simba popote Tanzania alipo anajielewa. Shabiki bora inabidi uisapoti klabu kwa kuingia uwanjani, kwa kununua jezi na vifaa vya klabu husika. Ukiona shabiki unalipiwa, maanake wewe uwezo wako ni mdogo wa kwenda uwanjani. Mashabiki bora kama sisi tunatoa pesa zetu kuisapoti klabu yetu, na ndio maana unatuona tuko hapa. Lakini ukiona shabiki anayelipia kiingilio hawajiwezi kusaidia klabu yao, ni mashabiki waliolala bumbumbu. Shabiki anayejielewa hawezi kulipiwa kiingilio shehe. Ni bora umwekee shabiki kiingilio cha 1000, lakini najua ameichangia klabu. Sasa utakuambia ule mashabiki wana akili timamu na wenyewe wanashangilia kwamba Tumelipiwa hivi viingilio.
Lakini jezi kuwa nayo Alhabibi ni kipande kikubwa kwa sababu jezi zipo mpaka za 50,000 za mwananchi.
Na mimi jezi mpaka za 5,000 zipo, za 3,000 za mwananchi wakanunua aje uwanjani. Kwani mimi nimevaa jezi ya msimu gani? Feki. Hii feki she.
Ya AFL.
Shilingi ngapi thamani yake ilipotoka hapa?
50.
50. Nimetoa 50 mfukoni na nikanunua. Sijapewa zawadi ya mtu yote.
Na nyingine hii hapa, umeona hapa 40.
Na mungia yap kabu bingwa unaiona.
Umeona?
Mashabiki wa Simba sisi tunachangia klabu yetu sisi.
Hapo sikiliza.
Ushafahamu. Sasa wewe unaambia mashabiki eti kavaa jezi za mwaka 1930, una akili timamu kweli wewe?
Hapo sikiliza. Nakwambia kuanzia sasa, umeelewa? Aliyomleta Ayubu dhambi zake nabeba mimi.
Rudia tena.
Aliyomleta Ayubu dhambi zake nabeba mimi.
Mjomba, kwanza umekosea.
Yaani aliyomleta Ayubu ile dhambi zake yeye yule nabeba mimi.
Kwanza atusamee kwanza.
Dhambi zake zote nabeba mimi. Umeelewa? Ayubu amenifurahisha. Ayubu amenikumbusha wakati huo mimi nakaa golini. Yaani
Kwa nyanda.
ndio namba moja. Mimi nimeshacheza mpira katika timu mbalimbali. Nimecheza Kilimanjaro huko, nimecheza Arusha, kwetu Tanga kule ndo usiseme. Shuleni kule mimi nilikuwa na vitu kama vile anafanya Ayubu vile, mimi nikinyaka vile huku nasikia tu bwana maji kwangu. Watoto wa kike. Yaani nilikuwa ni raha. Ndio Ayubu leo kanikumbusha enzi hizo. Ayubu aliyomleta Ayubu dhambi zake nabeba mimi.
Tumalizie tu kwa Leandre Willy Essomba Onana, mchezaji ambaye walikuwa wanambeza sana, leo ni kama mfalme kwenye mbuga kali ya Benjamin Mkapa.
Unajua, so ni sawa. Unajua mchezaji yote ili ujitume lazima watu wakutukane. Unapotukanwa sio kama watu hawakupendi. Hata mimi mwenyewe pia nilikuwa namtukana. Sasa lakini sio kama simpendi, ina maana namtukana ili ajitume. Sasa hivi amenifunga mdomo. Pia aliyomleta pia dhambi zake pia nabeba mimi. Sina shaka kaile kaile.
Shukrani sana.
Asante, asante.
Leo mashindano bado mengi. Nafurahi, lakini kwa jinsi mwelekeo timu yetu na kuelekea tunafurahi. Ila sasa kwa leo kuna mechi saa 1 tunamwombea Simosa ashinde. Sababu akishinda yule anapita. Huyu tunakuja kufa naye huyu kesho kutwa huyu. Huyo makilikili si nani yule, alafu tunaenda kufa naye yule nani yule Simosa kule kule kwake. Tunampiga kule tunaingia robo finali. Kwa sababu Benchika alivyokuja wachezaji wamempokea na sisi mashabiki tumempokea na viongozi. Sasa kazi ni wachezaji. Na lingine labda viongozi wetu. Sasa hivi usajili umefunguliwa. Wasajili wachezaji kulinganisha na matako ya benchi la ufundi. Wasisajili wachezaji mradi miemko washabiki wazee, wachezaji wazee. Mimi nakwambia kuna wachezaji pale Simba ukiachwa leo upande wa pili wanatemea mate hivyo, wanamezea mate. Ukiwaacha leo hii baba tutakuja kulia sisi mashabiki, tutakuja kulaumu wao viongozi.
Haya, shukrani kwa muda.